Kwa bahati mbaya, kuna wakati sisi wanawake huwa tunakuwa sio wasikivu. Unaweza kukuta mumeo anapiga kelele na wewe kwenye mambo hayo hayo kila siku. Mumeo analalamika na wewe kwenye tabia zile zile kila siku. Mumeo kila siku anakuelimisha, mke wangu badilika, acha haya mambo unayoyafanya. Unakuta wewe moyoni mwako unasema huyu mwanaume anaongea sana, huyu mwanaume anagubu. Au kuna watu unaowashirikisha hayo, wanakwambia mume wako anaongea sana, mume wako anagubu, na wewe unaunga mkono mada, eh? Lakini huyo mwanaume akiamua kunyamaza na akaanza kutafuta maisha mengine nje ya ndoa yenu, mkiwa mnaendelea na ndoa, yeye anajitafutia mwanamke mwingine ambaye anamsikiliza. Ukitokea ushindani, ndio unakuta mwanamke anaanza kubadilika. Kipindi mwanaume ameshakata tamaa, anasema huyu mwanamke sasa hivi basi mimi acha nitafute mwanamke mwingine. Unakuta na huyu naye ndo anaanza kubadilika kwa sababu ameshaona athari za yale anayoyafanya. Mimi nakwambia wewe kama mwanamke, wakati mwingine usisubiri mpaka mume wako atakapokutafutia mshindani mwenzio mwanze kushindana. Wakati mwingine hautaweza. Wewe kama mwanamke kaa chini, tafakari hizi tabia 1, 2, 3 anazozilalamikia mume wangu juu yangu, je, ninazo au sina? Hivi vitu ambavyo mume wangu kila siku anavipigia kelele kwangu, je, ninavyo au sina? Chukua hatua ya kubadilika wewe mwenyewe kabla hujabadilika kilazima, wakati ambapo utakuwa umechelewa. Watu wengi sana wamejikuta ni watu ambao wanaanza kuja kulaumu mbele huko wanaume. Huyu mwanaume amebadilika, huyu mwanaume hana shukrani, huyu mwanaume hana nini. Lakini unakuta chanzo cha yote hayo mpaka yamefikia hapo ni wewe mwenyewe. Wakati mwingine wewe unaweza kumtengenezea mwanaume njia ya kwenda kumfikia mwanamke mwingine ambaye yeye kwake atamuona ni sahihi kuliko wewe. Sijakataa mwanaume kuchepuka, anaweza kuchepuka, lakini mwanaume kupotelea huko nje kwa mwanamke mwingine, wakati mwingine unaweza ukawa ni wewe ndo ni sababu. Yaani kuna vitu ambavyo unafeli kwa kiwango kikubwa kiasi kwamba mwenzako akimpa mume wako, mume wako anaona nimepata mwanamke sahihi. Leo hii wewe unamnyima mume wako usikivu, anaenda kupata usikivu kwa huyo mwanamke wa nje. Leo hii wewe unamnyima mume wako amani, anaenda kuipata amani kwa mwanamke wa nje. Leo hii wewe unamnyima mumeo heshima, anaenda kuheshimiwa na mwanamke wa nje. Wewe unafikiri mwanaume wako atakukumbuka? Unafikiri mume wako hata uongee naye vipi atakuelewa? Unafikiri mume wako hata umbembeleze vipi atarudi? Haya yanakuwaga ni matokeo ya kupuuzia vitu vidogo vidogo, kwa sababu hata leo tunapoongea hapa, mtu anakwambia we hayajakukuta, mtu anakwambia hakuna mwenyeji kwenye ndoa, mtu anakwambia nini, mpaka siku yanapomkaba yanafika hapa, ndio unaanza kutafuta suluhu, nifanyeje? Nishindane vipi na huyu mwanamke? Wakati mwingine usipende kushindana, badilika wewe kama mwanamke kwenye nafasi yako ukiwa mwenyewe. Mume wako anapokurekebisha, kaa chini, tafakari, muelewe mume wako anachokisema. Akisema mke wangu mimi sipendi 1, 2, 3, hata wewe ni binadamu, ukikaa unaona mimi hapa 1, 2, 3 ninafeli. Usitake uje ulazimishwe kubadilika, kwa sababu akija mwanamke mwingine atakulazimisha wewe kubadilika na utakuwa kama kichaa, kwa sababu wakati huo utakuwa unalazimisha mumeo arudi kwa nguvu. Na kipindi hicho mwanaume wako anakuwa tayari ameshazamia kwa huyo mwanamke wa nje. Matokeo ya kupuuzia vitu vidogo vidogo ndani ya ndoa ni makubwa sana. Athari zake ni kubwa sana, na watu huwa wanalia sana na kulaumu kwa wanaume. Yani unatoa lawama kwa mwanaume, lawama unampa mzigo. Wakati mwingine unaweza kukuta kumbe wewe ulikuwa una changamoto. Mara nyingi anayeanzisha huwa haonekani, lakini yule anayemaliza ndio huwa anaonekana. Na ndio maana leo hii wanasemwa sana wanaume kwamba wao ni watu ambao hawaridhiki, wanaanza kutafuta wanawake wengine nje, wanaanza kufanya nini, lakini nyuma yake kuna siri nzito ambazo wanaume wanazificha. Pengine yeye alishavumilia vitabia fulani vya mke wake, ikafika wakati akashindwa. Unajua wanaume wana ego ya kupenda kuwa watawala, viongozi. Anapenda asikilizwe na wewe kama mkewe, eh? Yaani anapokuambia kitu alafu hutekelezi, anapokupa maagizo hutekelezi, anapokuambia mimi hiki sitaki, hutaki kuacha, mwanaume anajisikia wewe umemdharau. Wanawake wengi unafikiri dharau ni kumtukana mwanaume, ni kumjibu vibaya mwanaume. Hapana, hata kuto kuacha tabia ndogo ndogo ambazo mwanaume anazipigia kelele kila siku juu yako, na hiyo nayo mwanaume anahesabia kama dharau, anahesabia kama wewe unashusha mamlaka yake. Na ndio maana watu wengi mmekuwa ni watu ambao mnasema mbona mwanaume anakasirika kwenye kitu kidogo. Mwanaume anaweza akakwambia mke wangu, nikirudi kile kitu nisikikute pale, naomba ukitoe. Akirudi akikikuta, sio kwamba anakasirika kwa sababu ya kile kitu kidogo kukikuta pale, anakasirika kwa sababu anaona mamlaka yake, yani sauti yake haijasikilizwa, haujatii sauti yake alipokuambia hiki mimi sitaki. Na hiki ndio kinacholeta matokeo makubwa na mabaya sana kwenye ndoa za watu. Vitu vidogo unavyopuuzia vinaweza kuzaa athari.